Hatujalipwa na mkurugenzi toka mwaka jana, na pia ofisi yetu ya kazi iliathirika na mafuriko na tuna madeni na mikopo, hivyo tunaomba utusaidie, tunateseka na sisi ni vijana tumejiajiri. Haya, halmashauri ipi? Hapa hapa. Mkurugenzi, tulipe hela yetu.
Wanadai. Lakini sio 27. Sawa. Mheshimiwa Mwenezi, mkurugenzi niko hapa.
Aha. Ndio.
Ni kweli kazi hiyo imefanyika, lakini haikuwa ya ubora, viwango pamoja na thamani ya fedha ambazo rais anataka tulipe.
Ndio.
Kwa hiyo ulifanyika ukaguzi na mpaka juzi tumekutana na muhusika mwenyewe ameenda kukagua, badala ya milioni 27 inatakiwa kulipwa milioni 13.5. Taasisi mbalimbali zimepita, ofisi ya Rais Ikulu, lakini pia ilipita ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia imepita TAKUKURU na wahandisi wangu walielekeza bado kazi haijawa bora.
Haya, wewe mwenye bango, wale mnaodai sogeni hapa. Naomba microphone nyingine ya pili. Simama pale uangalie vizuri tu hawa. Usimkanyage mkurugenzi hapo. Naweza kumkanyaga ile kapungua. Mimi nataka kumuuliza kwanza mkurugenzi maswali. Swali langu la kwanza, aliyeandaa BOQ ni nani? Mpe microphone mkurugenzi.
Ni engineer.
Ni engineer.
Ndio.
La pili, mliingia nao mkataba
Waliingia mkataba na kamati ya shule.
na kamati ya shule?
Ndio.
Jambo la tatu, aliyekuwa anakagua ubora wakati kazi inafanyika ni nani? Jambo la nne, kazi imefanyika mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Iliendelea kufanyika katika marekebisho mpaka kwenye mwezi wa 12.
Kwa kazi imekamilika lini?
Kazi imekamilika nafikiri ni Novemba, Disemba.
Novemba, Disemba.
Ndio.
Na kipindi chote hicho mlikuwa mnakagua ubora au mlikuwa mkagui?
Ubora ulikuwa unakaguliwa, lakini kwa sababu ya taasisi mbalimbali kupita na kutupa maelekezo, kwa hiyo ilibidi kazi irudiwe ili ikakaguliwe tena.
Na walirudia kazi.
Walirudia kazi.
Sasa hizo hela ambazo mmegundua ni halali yao, mmewalipa?
Bado hawajalipwa sababu zoezi la mwisho la ukaguzi limefanyika juzi. Na hivi jana walikuwa wanaandika certificate.
Hebu chukua microphone mzee.
Mheshimiwa Makonda, kwanza tunakushukuru kwa kuja Kateshi, maana imekuwa matumaini kwetu. Anachokeleza mkurugenzi ni tofauti. Hii hapa na certificate ya kuonyesha imetoka kwenye ofisi ya mhandisi ambayo kazi imekamilika mwezi wa 9 tarehe 19 mwaka jana, na hii certificate waliandaa kwa ajili ya kuendelea na malipo ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 24, kwamba nitakuwa nilipo milioni 27. Toka kipindi hicho wamekaa kimya. Baada ya kusikia kuna ugeni unakuja kwako, ikafanya ukaguzi wa haraka haraka, nikaambiwa twende site ukagoma madirisha yako, ikaonekana changamoto, madirisha yako yana shida, haifai. Malalamiko yangu nishapeleka kwa mkuu wa wilaya muda mrefu, na ameshampa hata maelekezo siku moja, nakupa wiki moja, hakikisha mtu huyu amelipwa. Akasema sawa. Na kaa wiki moja nasubiria, ugeni wako ulikuwa unakaribia kuja, wakanipigia simu twende site mara moja tukakague madirisha yako yako chini ya kiwango, TAKUKURU amezuia silipe. Nimeenda TAKUKURU, TAKUKURU anasema sasa hajazuia malipo yote. Lakini mwisho wa siku kinachofanyika hapa, kinachoonekana kule shuleni kule ni kwamba hela zimeisha. Kwa hiyo inachoonekana hapa mkurugenzi anakosa majibu ya kunilipa mimi hela. Kila kipindi wananizungusha. Nimeenda ofisi zote nazunguka tu nahangaika. Certificate hii hapa kuonyesha mwisho wa siku imekaguliwa na ofisi ya mhandisi.
Haya, hebu chukua hiyo certificate usome. Kwanza kama mkurugenzi, hebu iangalie afu tuambie hiyo karatasi ni sahihi au imetengenezwa?
Hii iko sahihi kwa wakati ule.
Asi tunapima chama chetu, si ndio? Tunapima kuona huduma mnayoipata na wale wanaotoa huduma. Kwa hiyo certificate ni sahihi kwa wakati.
Kwa wakati ule.
Haya, wewe una nyaraka yoyote ya kumwandikia kwamba pamoja na certificate hii tuliyokuandikia, kwanza hakuna certificate inayotoka bila kujiridhisha.
Yaani huwezi kuniambia ilikuwa sahihi kwa wakati ule. Maana yake mlimpaje bila kufanya uchunguzi wa kudhibiti na kuona ubora wa hiyo kazi yenyewe?
Mheshimiwa Mwenezi, baada ya certificate hii kuandikwa, kabla hatujafanya malipo, taasisi, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Ikulu Rais, walipita muda baadaye kidogo kabla hatujalipa.
Ngoja kwanza, unajua, ngoja kwambie, usinipige mimi mkwala hapa. Unajua unataja maofisi ya rais, ofisi, usinipige mkwala hapa. Mimi ndio msemaji wake. Bosi wa nchi hii, mimi ndio natoa kauli kwa niaba yake kwa chama hiki. Na mimi nimejitosheleza kweli kweli. Sasa sio unasema unajua baada. Kwa hiyo maana yake wewe unapaswa kufukuzwa kazi. Kama mpaka ofisi ya rais ije TAMISEMI, mpaka ofisi ya TAKUKURU ije, waje waseme hapana, wakati wewe watu wako wameidhinisha. Wewe si ndio mwangalizi hapa? Maana yake watu wa nje wanakuja kukuambia kuna uozo. Kwa mfano, wasingekuja ungeshalipa, si ndio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenezi, baada ya kazi hii kufanyika, ndio
Wasingekuja wewe si ungelipa? Si ndio document yako hiyo ni sahihi? Si ni ya watu wako hiyo?
kwa wakati ule wasingefika, ingewezekana kulipa, ingewezekana kulipa.
Ingeshalipwa.
Ndio.
Sio ingewezekana. Utaratibu wa malipo ukoje? Twende darasani.
Yeah.
Jamani, mnivumilie na mimi nijifunze, si ndio? Tusome kidogo. Tupe utaratibu wa malipo kwa mkandarasi.
Utaratibu wa malipo ni kwamba mkandarasi baada ya utangazaji wa kazi akishapatikana, ni force account uliotumika utaratibu. Baada ya fundi kupatikana, alikwenda kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi, kazi inakaguliwa. Ikishakaguliwa na engineer, anaandika certificate. Baada ya kuandika certificate, ndio inaidhinisha kiwango cha malipo cha aliyefanya kazi kulipwa, na baadaye analipwa.
Kwa hiyo analipwa.
Ndio
Haya, kama wasingekuja au TAMISEMI, maana yake huyo mtu angeshalipwa pesa yake. Swali langu nataka kujua, aliwaita TAMISEMI ni nani?
ni wenyewe katika utaratibu wa ufuatiliaji.
Kwa ufuatiliaji.
Ndio
Wewe ulichukua hatua gani kwa mtumishi aliyeidhinisha ilipwe milioni 27 wakati vigezo ni milioni 13?
nilimwambia aendelee kufuatilia kazi na kuwasiliana na mhusika ili arekebishe.
Ameshamwambia na amerekebisha.
Alimwambia na amerekebisha mara kadhaa, lakini bado ubovu upo.
Kwa hiyo amerekebisha mara kadhaa na bado ubovu.
Upo.
Mlimpataje mtu ambaye anafanya kazi mbovu kila mara na mambo mwelekeza afanye afanye?
Kwa wakati ule alionekana yeye yuko sahihi, lakini baada ya kwenda field na kufanya kazi,
Kwa hiyo wakati ukibadilika na mambo yanabadilika, dirisha ni lile lile.
madirisha ni yale yale, yako madirisha 60.
Hey. Wamekuja wamekukagua lini?
Mheshimiwa Makonda, wameshanipa maelekezo mara nyingi toka kipindi nilipomaliza mwezi wa 9, waliniambia kuna changamoto zipo za kufunga zile loki, na nilitii nikaenda kurekebisha. Lakini kila nikimaliza nikiomba ofisi yao ije ikague ili waendelee na process ya malipo, wakawa wanajivuta vuta. Unakuta zingine nachukua wiki nzima. Na vijana wangu hapa, huyu ni mwalimu amesoma, lakini tumeamua kujiajiri huku mtaani hivi tutafute riziki yote, tusilemee serikali. Lakini vijana wangu wanakaa sasa kule hata siku 5. Unakuta ofisi ya mhandisi unapata gari, wanaenda kukagua kule, vijana wameshakaa muda mrefu. Wanasema sawa, marekebisho yaliyofanyika ni sawa. Tukakaa tukakaa, ikapika kipindi cha mafuriko. Mafuriko yakatokea, baadaye changamoto tukapotea potea kidogo, baadaye nikawafuata nikamwambia mkurugenzi, ofisi yangu imepata changamoto ya mafuriko. Lakini kiubinadamu, total kiubinadamu kusema mwisho wa siku hizi hela ni nyingi. Mimi ni kijana bado mdogo, nahangaika, nimesoma na engineering, lakini mwisho wa siku nikasema sasa nimekosa ajira serikalini, nisikae nikabweteka, nikaanza kuiponda serikali, bora mwisho wa siku nijiajiri, niungane na wenzangu tufanye kazi, maisha yaendelee.
Hebu ngoja, unajua unavyoongea hivyo mimi najisikia vibaya. Hivi blaza, angekuwa huyu mdogo wako anahangaika hivyo kujiajiri, sio mwizi. Kasoma hana kazi huyu, angetakiwa kuajiriwa. Wewe umeajiriwa ili yeye apate. Mnafanyaje hivyo? Yaani wewe leo hii mpaka dakika hii hana hela, mnamwambia njoo rekebisha, anarekebisha. Inawezekana anarekebisha kwa kukopa.
Na nimekopa kweli, nimekopa kweli. Huyu alionikopesha hizi chuma Hata message zake ninazo. Kuna kipindi alitaka kuja kuniweka ndani kwamba mwisho wa siku nimekopesha chuma na makubaliano. Kabla sijakopa hizo chuma niliwapigia simu huyo mwalimu mkuu wa hiyo shule, nikamwambia nakopa material hapa, naomba idhini yako, mwisho wa siku nikimaliza kazi nitalipa kwa wakati.
Hivi kweli tunawezaje kuwajenga vijana wazawa kwenye nchi yao wa Tanzania kama hata wakifanya kazi na sisi watu wa halmashauri hatuwalipi kwa wakati? Utaratibu haya, mmebaini kuna changamoto, mngemlipa basi hizo milioni 13 alafu akabaki anahangaika kufuatilia uhalali wa hizo zilizobaki na zenyewe hamumlipi. Hoja nyewe watumishi, ndugu zanguni, vaeni basi viatu vya hao wananchi.
Naomba tumlipe. Mheshimiwa Mwenezi, naomba tumlipe hizo milioni 13.5 ambazo tumekagua.
Haya, milioni 13.5 katika milioni 27, unataka kuniambia kazi aliyowafanyia nyinyi ni nusu? Yaani kafanya nusu kazi manake, si ndio?
Mheshimiwa, kwa sababu tunalipa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kwa kufuata viwango, tukitekeleza hiyo.
Au kuna kitu fulani kawanyima ndio maana mmemtafutia nani?
Hapana, hapana, aseme. Sijawahi kuomba na sintaomba. Nimefanya kazi katika umri huu mheshimiwa, unaniona. Nimekuwa mtiifu.
Umri sio kigezo cha uadilifu.
Ya.
Wako vijana wezi na wako wazee wezi.
Sawa.
Yaani umri sio sifa ya uadilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu nisaidie. Huyu kama katengeneza madirisha na wanafunzi wako madarasani wanasoma, yeye hapati malipo yake na ni mtu wa kuishi hivyo hivyo, na umemsikia mwenyewe anasema wamemwita kwenda kukagua tena juzi. Hiyo certificate ni ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Imeandaliwa mwezi wa 11, maana yake atakiwa kulipwa mwezi wa 11. Hajalipwa. Hebu tunaomba hekima zako.
Ndugu Makonda, katibu wetu wa Uenezi, Itikadi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, kwa hekima zangu mimi ndogo nilizonazo za kuvukia barabara, nasema hivi, hawa vijana waliofanya kazi wana haki ya kulipwa kwa sababu utaratibu uko wazi. Kama anasema kwamba tukiwalipa tutakuwa tumeenda nje ya utaratibu wa kisheria, kwamba tumelipa bidhaa ambayo mbovu. Ukiangalia hapo, sisi kama serikali tayari tumeshaenda nje ya utaratibu wa kisheria wa kusaini na kuapprove certificate ya mali ambayo ni mbovu. Mimi nadhani kwa ubovu ule ule ambao sisi tuliufanya wa kusaini certificate wakati mali ni mbovu, ubovu huo huo waliofanya kazi walipwe pesa yao. Na kwa sababu chama kimenituma mimi kukaa hapa mkoa wa Manyara kwa ajili ya kutekeleza ilani yake, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenezi kwamba kama utaridhia ajenda hii ya bango hili tuwe tumeimaliza kwa namna hii. Leo ni tarehe 25, tarehe 30, siku 5 kuanzia leo, hawa vijana watakuwa wamelipwa pesa yao na approval mimi nitakupatia kwa mkurugenzi na kuelekeza tarehe 30 hawa vijana wao wamelipwa pesa yao kwa kutumia utaratibu wenu huo huo mliotumia mwanzoni na mainjinia wenu hao hao. Kwa hiyo mtafute namna ya kufanya ili huyu kijana na timu yake walipwe haki yao. Asante sana mheshimiwa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa RC.